Watu wengi niliokutana nao wanalalamika ya kwamba kuna vitu wanatamani kufanya, wanajikuta wamefanya vitu vingine, au kuna vitu wanatamani kufanya, wanajikuta wamefanya tofauti na walivyofikiri, au kuna vitu wanatamani kufanya afu wanakuta wamefanya substandard. Maana yake uwezo wao wa kufanya maamuzi ni mdogo, au uwezo wao wa kufanya maamuzi hauko vizuri. Leo natamani nikupe topic ambayo iko kwenye category ya personal development, maendeleo yako binafsi. Inasema sababu 4 kwa nini inakuwa ngumu kufanya maamuzi. Sababu 4 kwa nini inakuwa ngumu wewe kufanya maamuzi. Na natamani unisikilize kwa makini kwa sababu let me tell you, everything in life takes a decision. Kila kitu kwenye maisha kinachukua maamuzi. Kuoa ni maamuzi, kuzaa ni maamuzi, kusoma ni maamuzi, kuacha au kuachwa ni maamuzi, kutii wazazi wako ni maamuzi, kufanikiwa ni maamuzi, kuwa maskini pia inawezekana ikawa ni maamuzi, kwa sababu kila kitu katika maisha yako kinategemea maamuzi. Sasa kwa nini wengi wetu inakuwa ngumu kufanya maamuzi? Ni kwa sababu ya sababu hizi 4. Sababu ya kwanza, uelewa wako sio wa kutosha. Yaani una uelewa sio mkubwa, huna right knowledge. Uelewa wako sio wa kutosha. Yamkini unaelewa vitu lakini havitoshi, au yamkini unahisi unaelewa lakini sio appropriate, sio uelewa sawa, sio uelewa mzuri, sio uelewa timamu. Unavielewa vitu sivyo vinavyotakiwa kueleweka, au ndio unavielewa lakini havitoshi. Sawa, unawezekana kwenye tanki yako ya gari una mafuta lakini hayakufikishi unakoenda. Ndio, yamkini una mafuta lakini yamechakachuliwa. Unaweza ukafika ndio, lakini gari imepata shida. Athari za muendelezo. Kwa hiyo issue sio tu nina uelewa unatosha, huo uelewa ni sahihi. Sasa mara nyingi maamuzi yetu yanakuwa affected kwa sababu ili uweze kufanya maamuzi, uelewa. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, maamuzi yako, unaelewa maamuzi yangu nayofanya kwenye ndoa yanatakiwa influence na kitu gani? Ninaelewa cha kukiangalia. Nataka nisome, unaelewa nataka kusoma. Nataka kazi, nataka kazi yoyote, unaelewa unachotaka kwenda kukifanya. Uelewa wako una impact maamuzi yako. Eneo la pili au sababu ya pili, kuto kumaanisha kwa dhati. Kuto kumaanisha kwa dhati. Amua kuamua. Yaani amua kabisa kwamba nimefanya maamuzi ya kusoma masters yangu miaka 2. Hakikisha unamaanisha. Baadhi ya vitu simamisha, baadhi ya vitu weka kando, ongeza energy kwenye kusoma. Kila muda unaopata weka kwenye kusoma. Kumbuka ni project ya miaka 2 au miezi 18 imekwisha. Kwa hiyo give it energy, give it focus, give it time. Wengi hatumaanishi, hatuna ule udhati, hatujaamua kuamua. Tumeamua tu afu hatujaamua kuamua kwamba sasa nimeamua nitavua nguo zangu na kuweka kanzu yangu au taji yangu na kuhakikisha kwamba ninaitolea nguo haya maji. Nataka kusoma, nataka kuolewa, nataka kuoa, nataka kufanikiwa kwenye mahusiano. Amua. Wengi we are not committed. Ulitafuta kazi muda mrefu, Mungu amekusaidia umepata kazi, alafu kazi yenyewe hujaamua kuwa dhati kwenye hiyo kazi. Maamuzi yako yatakushinda. Utashindwa kujikwamua kwa sababu you don't decide and you're not determined. Jambo la tatu, matendo thabiti kuelekea kwenye huo uamuzi. Tunakosa. Unafanya maamuzi ya maneno but no action. Action influences your words. Action influences your decisions. Maamuzi uliyoyafanya hayafanikiwi tu kwa maneno. Nimeona nitafanya, nimeamua nitaenda, nimeamua nitabadilika, nimeamua kupunguza uzito. Sawa, umefanya maamuzi kwa maneno. Where are the actions? Matendo yako wapi? Wapi mpango wako wa mabadiliko ya kula?
Wapi mpango wako mabadiliko wa kuamka mapema? Wapi mpango wako mabadiliko wa kufanya mazoezi? Wapi mpango wako mabadiliko? Nataka nione mahusiano mazuri na watoto wangu. Wapi muda nao? Wapi action za kuwa nao? Hatuongei tu. Wamarekani wanasema words are cheap. Eh? Talking is cheap. Don't just talk. Action. Ndio maana tunashindwa kufanya maamuzi kwa sababu hatuna matendo yanayoboost yale maamuzi tuliyofanya. Na eneo la mwisho, kutokufuata uongozi wa kimungu. Let me tell you this as a servant of God. Maamuzi unaweza kuyafanya yoyote kwa sababu yanaongozwa na moyo wako. Lakini naomba nikwambie, Mungu ana nia na mpango wa kukufanikisha kwenye maamuzi yako kama umefanya maamuzi yako hayo maamuzi kwa uongozi wake, ukimsikiliza yeye akikuongoza kwenye hicho unachokifanya. Wengi wetu tunaamua wenyewe, tunaanza safari wenyewe, tukipata tatizo ndio unamuita Mungu aje akusaidie kwenye hiyo safari yako. God doesn't work that way. Anza naye hiyo safari, mshirikishe mwanzoni kabla hujaanza, ili aweze kukwambia huko siko niliko kutuma, sije kukutuma kwenye namna hiyo, badilisha hivi au acha usiende. Usianze peke yako, ukianza peke yako utamaliza peke yako. Kukosa uongozi wa kimungu kwenye maamuzi yetu inafanya tunashindwa kufanya maamuzi bora. Jifunze kumsikiliza Mungu, sauti yake ya ndani kwenye kila unachotaka kukifanya. Mshirikishe, hata kama ni dogo sana. Wengine wanasema ili ni jambo kubwa sana, hapa na invest a lot of money, kwa hiyo nimshirikishe Mungu nikatoe na sadaka. Not only kubwa, hata dogo. Na ukishindwa kumshirikisha na kumsikiliza kwenye mambo madogo, never think utaweza kumshirikisha kwenye mambo makubwa. Haya mambo manne na hizi sababu nne ndizo zinazokufanya unachelewa na unashindwa kufanya maamuzi yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.